Kipindi Yesu anaifanya kazi yake duniani, wimbo wake usiku na mchana ulikuwa ni imani. Imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa.
Amen.
Mnaamini? Ndo hayo yalikuwa maneno yake yaliyotawala mara nyingi sana, imani. Ninaongelea imani.
Amen.
Mungu anapendezwa na watu wanaoamini. Niwape siri, hauwezi ukapata ndoa kama una imani itakayokusababisha upate ndoa.
Oh yes.
Haleluya! Sikiliza, unaweza ukaomba mambo mengi sana, lakini unapokea kwa kadri ya imani yako.
Oh yes.
Imani yako ikiwa ndogo, lazima mambo yawe madogo. Chochote ulichokiomba kipo, ila kukifikia, kukipata unahitaji imani.
Amen.
Haleluya!
Oh yes.
Mwambie jirani yako, acha kuwa na imani ndogo, kuwa na imani kubwa ili upate makubwa zaidi.
Acha kuwa na imani ndogo, kuwa na imani kubwa ili upate makubwa zaidi.
Iwe ulimwengu wa giza au wa nuru, connection inayoangaliwa ni imani. Haleluya!
Amen.
Watu wa giza wamekuwa wana imani sana kuliko watu wa Mungu. Wao hawana mashaka, hawana wasiwasi. Mtu anaenda kwa mganga anajua anatajirika kweli kweli. Ni uongo kweli?
Kweli.
Lakini wewe hapo umekuja una imani, una imani ya kupokea, una imani ya kutendewa, una imani kama Mungu yuko hapa, malaika uponyaji ameshuka hapa, lakini wewe uamini, anakuacha. Unajua watu wako mbali, wengine hawako hapa, lakini wanaponywa kupitia redio, wanaponywa kupitia simu, ni kwa sababu ya imani. Haleluya! Leo Mungu anaenda kugusa maisha yako.
Oh yes.
Anatafuta mmoja mwenye imani, anatafuta 7 wenye imani, anatafuta 20 wenye imani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Imani ndio kila kitu kwenye maisha yako.
Amen.
Hivyo ulivyo ni matokeo ya kuamini kwako. Ulipotoka nyumbani umekuja hapo, umekuja ni nini kimesukuma? Watu wengi wanaenda makanisani, ni vizuri, lakini hawana imani na Mungu wao.
Amen.
Hawana imani na Mungu wao. Ndio maana watu wengi wanabaki ni wagonjwa.
Amen.
Watu wengi wanabaki katika vifungo kwa sababu Mungu sio dikteta. Hakulazimishi kupokea uponyaji, hakulazimishi kufunguliwa, anaangalia mwenye imani. Malaika wanaposhuka wanaangalia watu wenye imani. Haleluya. Endelea mbele.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Akasema, mimi sistahili chini ya idadi yangu, lakini sema neno tu, mtumishi wangu atapona.
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa, njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi ufanye.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Ndiyo. Sijaona imani kubwa hii ndani ya light.
Amen.
Hamjawahi ona kuna mtu anakuja siku moja anapokea, lakini wengine wako hapa kwa sababu ya imani.
Oh yes. Amen.
Unapomwamini Mungu saa hiyo hiyo, haijalishi ni magumu kiasi gani unayoipitia, Mungu anaangalia imani.
When you trust in God, at that time, it doesn't matter how hard, how challenging that you're going through. God looks at the
Akiona